Sifa nyingi zimeenda kwa Diamond kwa watoto wake jinsi anavyowalea, na hii imetokana na watu wengi wanasema kwamba Diamond licha ya watoto wake wote kupata kwa wanawake tofauti, tunafahamu kwamba Diamond aliweza kupata watoto na Zari the Boss Lady watoto wawili, kwa Tanasha Donna aliweza kupata mtoto mmoja Nasib Junior, lakini pia kwa Zuchu sasa hivi tayari ana mtoto wa kike, na hawa watoto jinsi wanavyoishi utasema wote wamezaliwa na mama mmoja, kwa sababu inaonekana Diamond anaonyesha upendo kwa wote. Yani Diamond ule uzani wa uzito wa upendo kwa watoto wake basi ni wote unakuwa sawa. Linapokuja swala la malezi, Diamond anaonekana kuwa anakea sana. Just imagine amekosa vibali ama vibali vya kumfanya aende pale South Africa kwenye happy birthday ya mtoto wake wa kwanza Tiffah, amenungunika sana. Unajua jinsi gani ambavyo alikuwa na ile passion ya kuhudhuria katika birthday ya binti yake. Diamond analalamika. Na pia hapo juzi kuna picha zilibuka Nasib Junior mtoto wa Tanasha Donna ambaye alimpata na Diamond alikuwepo pale kwa Zuchu akiwa anajaribu kumnyonyesha yule mtoto. Ni miongoni mwa picha ambazo watu wengi wakasema kwamba Diamond anastahili kuigwa, ni miongoni mwa baba bora ambao analea watoto wake vile ipasavyo. Unapomwona Nasib Junior basi kukaa kwa Zuchu akiwa na tabasamu, kwa sababu Zuchu mwenyewe yuko peace, Diamond mwenyewe anajua jinsi ya kuenda watoto wake kujisikia wote wamezaliwa na mama mmoja. Just imagine. Najua hichi ambacho nachokiongea watu wengi sasa hivi wanakielewa kwamba Diamond watoto wake anawapenda sana, umwambie chochote kuhusiana na watoto zake, na watoto Diamond wenyewe wanapendana. Unapomwona Tiffah anampenda Nasib Junior, umeona bwana. Unapomwona Nasib Junior anampenda Tiffah, umeona bwana. So ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanaonekana kumsifia Diamond. Of course, hata pia kwenye upande wa comment unaweza ukaweka comment yako kwa hichi ambacho mimi ninachokiongea leo. Diamond ana deserve kuitwa baba bora wa kuigwa, unajua eh? Of course, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani.